Ndio hiyo tulioisoma sasa kwenye Luka 24:49, msiondoke mjini hata mtakapovikwa. Kuvikwa sio ndani, kuvikwa ni juu. Na si watoto wa Mungu wengi tunatembeaga na hii, na hicho ndio kinachosababisha uweza wa kifalme hauonekani ndani yetu, maishani mwetu. Lakini hakuna namna Mungu amekusudia nguvu zake zijulikane duniani isipokuwa kupitia kanisa lake, kupitia sisi. Anaweza kufanya bila sisi. Alipokutana na Musa kulikuwa na mtumishi pale. Si Musa alikuta tu kijiti kinawaka. Kwa hiyo anaweza kufanya bila mtu. Lakini alichaguaga kufanya kazi na watu. Alichaguaga tu kwamba mimi nitafanya kazi na watu. Imeandikwa kwenye Warumi 8, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo kuna huo ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Warumi 8:28, andika Warumi 8:28. Kwa hiyo Mungu anatushirikisha sisi utendaji kazi wa nguvu zake duniani. Warumi 8:28. Na ile Wakorinto wa kwanza 3:9, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo uweza wa kifalme uko kwenye mabega, sio kwenye kichwa. Kwenye mabega. Ndio kwenye kichwa upo, lakini kwa hapa duniani Mungu anataka through us believers, kupitia sisi waumini ndio dunia ikapate kumjua na kumtegemea na kumwamini. Amen. Wakati Paulo mtume anaongea mbele ya mfalme Agripa, Matendo 26, alirekodi vitu ambavyo hakurekodi kwenye Matendo 9. Mnakumbuka Yesu alipompiga ngwara mtume Paul akiwa njiani kwenda Dameski. Nuru kali ilimtandika akaanguka chini akawa kipofu, lakini roho yake ilikuwa inaendelea kuona nuru kutoka mbinguni. Halafu akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akauliza, wewe ni nani Bwana? Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi. Sasa ingia mjini nitakueleza cha kufanya. Hiyo ni sura ya 9. Lakini kwenye sura ya 26 Paul anarekodi vitu ambavyo hakusema kwenye sura ya 9. Anasema Yesu pia aliniambia, Paulo, Paulo, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akaongeza maneno haya, huwezi kupiga mateke mchokoo. Mchokoo ni mti wa miiba. Kwa lugha nyingine, kujaribu kupambana na kanisa utaumia mwenyewe. Hakuna mtu kawahi kupiga mateke mchokoo akafanikiwa. Mti wa miiba utakuumiza tu wewe, huwezi kupiga mateke. Hicho hakikuandikwa kwenye sura ya 9, lakini alikinukuu kwenye sura ya 26 alipokuwa mbele ya mfalme Agripa kule Rumi. Baadaye akamwambia, wewe ni chombo changu. Pale pale akiwa chini. Pale pale akiwa chini akamwambia, wewe ni chombo changu, nitakupeleka kwa mataifa uwageuze. Hilo neno sasa ndio la msingi. Uwageuze watoke kwenye giza waingie kwenye nuru. Jambo la pili akasema, waziache nguvu za giza wazikimbilie nguvu za Mungu. Kwa hiyo hakuna namna, okay, iko namna, lakini namna aliyoichagua Mungu uwezo wa kifalme ujulikane duniani ni kupitia mimi na wewe, mabega yake, mwili wake. Atukuzwe Yesu sana. Rafiki yangu mmoja aliyeteuliwa na Magufuli kwenda kukaimu mahali, siku ya kwanza tu anafika pale akakuta irizi kwenye kitasa cha mlango. Huwa ana mtindo wa kuingia ofisini mapema sana, mapema sana. Kwa hiyo wakati anaenda kuripoti day one, akasema lazima niwahi nipaweke wakfu. Anafika pale bado ofisi ina wafagiaji tu, akakuta irizi kwenye kitasa. We, akajua kumbe tuko wengi tunaotaka hii position. Ni vita huko duniani, ni mapambano ya nuru na giza.
Kwa hiyo watu wakaanza kujaa pale, watu wakaanza kujaa pale, waliowahi ofisini wengine wakawa wanaitwa, hebu nyinyi njooni muone kwa mkurugenzi, jamani njooni muone. Basi watu wako pale wanajadiliana, kweli huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Yeye akawa tu ananena kwa lugha, anaomba kimoyomoyo. Baadaye anasema nilisikia nguvu ya ujasiri wa ajabu inakuja ndani yangu. Alafu nikakumbuka mstari unasema hakuna silaha itakayofanyika juu yako itafanikiwa. Nikazishika zile hirizi nikazikata. Mama mmoja akasema, we mtoto, hivi watu shikagi, wanashikaga mashehe, ungesubiri kwanza. Akasema aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko huyo uliyemtaja. Akakata zile. Kile kitendo kilifanya ajulikane, si tu bosi, ajulikane kwamba ni mtumishi wa Mungu. Unajua watu wakaanza kuingia ofisini kwake baadaye, sio kwa sababu wana shida na mafaili, wakaanza tu kuja kueleza mahitaji yao na matatizo yao. Mtumishi na shida. Kwa mkurugenzi. Uweza wa kifalme umejulikana duniani kupitia mtu kama mimi na wewe. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Sasa huwezi kumanifest, huwezi kudhihirisha ambacho hujapokea. Kwa hiyo ni lazima uanze siku kwa maombi na sala. Yaani ikitokea umeshindwa kuja kanisani, unguruma chumbani, lakini usitoke mlangoni hujawasha jenereta. Don't do that. Hallelujah. Utatembea chini ya kiwango. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Fungua Mambo ya Nyakati ya Pili 16:9, sijui kama ninayo hapa ubaoni. Lakini fungua au andika kwanza. Mambo ya Nyakati ya Pili 16:9. Hiyo hapo. Umeandika? Haya tusome. 1 2 3. Macho ya Bwana Mungu yanafanyaje? Yanakimbia kimbia duniani kote ili akitafuta mtu kama mimi na wewe. Aliyefanyaje huyo mtu? Aliyekamilika moyo. Ili iweje? Kwa sauti, ili Mungu ajionyeshe na kujidhihirisha duniani kupitia mtu huyo kwamba yeye Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Glory to God. Anza tena, 1 2 3. Macho ya Bwana Mungu yanakimbia kimbia duniani kote akitafuta mtu aliyekamilika moyo ili Mungu ajionyeshe, maana yake ajidhihirishe duniani kupitia mtu huyo kwamba yeye Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Yaani dunia ipate kujua kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Apewe sifa Yesu. Sasa hayo ndio mapenzi ya Mungu, kwamba usitoke nje ya mlango wako bila power, bila uweza, ili uweze kwenda kumiliki na kutawala mazingira yako. Ukimiliki vizuri mambo yako, majirani watajua wewe ni mtoto wa Mungu. Ukimiliki vizuri mambo yako, wafanyakazi wenzako watajua wewe ni mtoto wa Mungu. Ukimiliki vizuri mambo yako, ndugu zako watajua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Na hicho ndio Mungu anachotafuta. Anatafuta kujijulisha kupitia wewe. Mimi na wewe tuwe channels, tuwe good conductors of God's power. Tupitishe vizuri nguvu za Mungu ili dunia ikapate kumjua Mungu. Sasa kesho nitaanza kukufundisha why do you need the power of God in your life? Kwa nini unahitaji nguvu za Mungu maishani mwako? Maana wengi tunadhani nguvu za Mungu ni kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya wahubiri tu. Sisi wakaa kwenye benchi huko nyuma tunaona kama vile hiyo sio yetu. Kwa hiyo huoni mtu akitafuta. Tutakuonyesha kipengele kizuri sana. Kwa hiyo hiyo hatua ya tatu ni ya muhimu kwa mtu kuishi maisha ya ushindi. Ili utembee na nguvu za Mungu, lazima Roho atoke ndani, afurike, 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 ajae kwa nje, kama Daudi alivyosema, umenipaka mafuta kichwani na kikombe kimefanyaje? Kimefurika. Kwa hiyo hiyo inayokuja kwa juu kwa mara ya kwanza ilitoka Mbinguni ikateremka duniani siku ya Pentekoste. Lakini baada ya Pentekoste inatakiwa itokee ndani yako sasa. Itokee ndani yako. Mito ya maji ya uzima ibubujike. Mito ya maji ya uzima ibubujike kutoka ndani. Andika Yohana sura ya 7 37 mpaka 39. Siku ile ya mwisho wa sikukuu Yesu akasimama akasema, mtu aliye na kiu na aje kwangu anywe, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji ya uzima itatoka ndani yake, itabubujika kutoka ndani yake uzima wa milele. Yohana sura ya 7, Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 39. Atukuzwe Yesu sana. Atusimame. Kesho nitaendelea kutokea hapo.